Ikiwa ahadi ni deni na dawa ya deni basi ni kulipa. Amekwisha fika. Nyota Ndogo yupo ndani ya nyumba. Jiunge nami ninapomkaribisha Nyota Ndogo. Karibu sana.
Asante.
Good to have you.
Nashukuru.
Ulikotoka sijui safari nyingi najua umekuwa nazo siku wiki kama mbili zimepita.
Yeah.
Bado unaendelea na media tour.
Bado tunaendelea, hakuna kuchoka. Kama ni kazi hakuna kuchoka, kuchoka baadaye. Utasikiliza machovu wakati umemaliza shughuli. Ndio.
Aha, hiyo mititigo ni ya baadaye na maruerue. Sema ana kweli nilikotoka basi nzuri. Lakini ulichoka ukaacha muziki miaka 3 na zaidi.
Sikuchoka bwana.
Ilikuwa nini?
Mbona umeanza kunichocha mapema hivyo?
Ah.
Sikuchoka, ningechoka basi singerudi.
Aha. Aha.
Kitu ambacho kilitokea ni kwamba kulikuwa na mambo mengi sana ya kifamilia ambayo ilifanya pia nichukue break kidogo, na pia kusoma mziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huwezi kuwa unatoa mziki tu kwa sababu unataka kuimba.
Mhm.
Lazima utoe mziki kwa sababu unajua unataka nini.
Mhm.
Umeona? Mwaka mimi nikianza mziki wa 2000 na saizi yule anayetoa saizi mziki ana struggle sana.
Aha. Ni competition pia.
Sisi kwetu ilikuwa rahisi kwa sababu wasanii hawakuwa wengi na hakukuwa na mambo mengi.
Aha. Aha.
Ilikuwa Nyota ametoa nyimbo, mapresenter wenyewe wanazifuata studio.
Aha.
Sasa hivi utawatafuta wewe mpaka ukome. Wengine mpaka simu hawatakushikia.
Wewe mwenyewe.
Kwa hivyo unapata kila kitu kimechange. Kwa sababu mapresenters wali change, wanamuziki pia wamechange, wamekuja wapya. Kwa hivyo lazima usome soko, uangalie ni vipi utakavyoingia kwenye hili soko la saizi kama mwanamuziki wa nyuma.
Aha. Soko la kisasa ambalo pengine unakuta pengine kuna miziki fulani imekuja ikaanza kuvuma sana.
Imevuma, kuna muziki kama vile genge ilikuwepo, lakini ilikuwa inasikilizwa na muziki mingine pia inasikilizwa.
Aha.
Lakini saizi ni kama genge imetake over kabisa, na kizazi cha saizi ndugu yangu we
Na si genge tu, hii genge wanaweka mpaka tone.
wana, umeona sasa.
Na wewe uliimba nao kama kina Nonini wakati huo, nibebe ikiwa genge.
Ndio nasema tulikuwa tunasikilizwa sote, lakini kwa saizi hata ukiangalia idadi ya wasanii ambao wanapata shows kwa wingi ni wao.
Aha, aha. Mm.
So mi siwezi kaa tu niseme wacha mi niimbe tu ile style yangu ya zamani kwa sababu napenda kuimba.
Mm.
Kwa sababu nikiingia studio nitalipa, nikifanya video nitalipa.
Kweli.
Kwa hivyo lazima niangalie soko, nilisome, nijue ni vipi nitakavyorudi, at least nyota nisimpoteze na market ya saizi pia niiguse.
Mm. Na nyota pia asipoteze nyota yake.
Na nyota pia asipoteze nyota yake kabisa.
Kabla ya mwaka 2013 na ndio hivyo wakati huo unashinda Pama Awards, Kisima.
Naam. Naam.
Msanii ambaye kweli umetamba kweli.
Na nimekuwa na wakati wangu.
Aha.
Nasema alhamdulillah.
Mm.
Nimekuwa na time yangu, silalamiki.
Unahisi kwamba pengine wakati wa break yako watu wakakuzimia sana, pengine watu wakuoni na vitu kama hivyo, watu wakakusahau, unahisi hivyo?
Kuna kitu ambacho kimeturahisishia. Naona kama kungekuwa hakuna mitandao ya kijamii, pengine ningesahaulika. Lakini mitandao ya kijamii imetusaidia sana kwa sababu tunawasiliana. Nafikiri naweza kuwa niko active kushinda mwanamuziki ambaye yuko active kwenye music.
Ah.
Kwa sababu mimi naongea na mashabiki, napata maoni ya mashabiki. Nafikiri naweza kuwa pia nimeongewa sana na mabloggers hata kabla hata bila kutoa nyimbo.
Wewe umekuwa active sana hasa kwa masuala ya ndoa na mambo kama yale.
Ndoa, mapishi, udaku udaku tu, yani unapost kitu kinachukuliwa, na ukiona kama kitu umekipost kwako na kimechukuliwa na blogger, inamaanisha bado upo, kwa sababu anaweza akapita tu akaenda kwa msanii mwingine.
Eh. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kama anaweza akaja akaangalia umeandika nini na akakichukua akakiweka kwake, inamaanisha wewe bado upo.
Upo. Na umewahi kulia kuhusu mabloga na kuandika habari ambayo sivyo?
Nililia alafu nikazoea nikawa sugu. Saizi andikeni chochote mnachotaka, nawapa ruhusa chochote.
Ushazoea. Ah.
Chochote chenye una uhakika nacho, ambacho una uhakika nacho hakitanisumbua tena.
Aha.
Hapo nyuma ndo nilikuwa nikilia, nilikuwa siwaelewi.
Ah.
Lakini saizi naweza pika wali, kesho ngasikia ninapika sima jana. Sasa inabidi pote ile ambali mwenyewe najua nimekula wali, shida iko wapi?
Unasema pote lea pote. Nataka niangalie nyimbo yako ambayo uliimba kitambo kama Siri.
Naam. Siria.
Na mambo ya ndoa, mambo ya majaliwa kuhusu ndoa, usikufuru kama hupati na mambo kama yale. Ilikuja vipi ikaakisi katika maisha yako?
Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Kwanza ilikuwa ni mashairi.
Mhm.
Nafikiri nikizungumza kuhusu mashairi unajua.
Aha.
Ilikuwa ni shairi. Nakumbuka nikienda studio, tulitoka na producer ambaye ndo alikuwa manager wakati huo.
Mhm.
Tuliingia studio alafu tukatoka. Tukasema wacha tukale lunch. Tukaenda lunch, tuliporudi tukapata kibarua hapo chini kime Sukumwa. Unajua kama huko vile unapata barua, ukifungua mlango uione.
Mhm. Ukija ukija upate.
Yes, tukaipata. Akaifungua akapata mashairi, shairi nakwambia refu mpaka upande wa pili, alafu kwa chini hapo imeandikwa mwambie Nyota ifanye nyimbo.
Mhm. Ah.
Nikamwambia nifanye nyimbo tena?
Nani huyo?
Haya mashairi mimi nishazoea kuandika nyimbo mwenyewe, alafu huyu ni mwandishi wa mashairi kabisa, vile vipengele ni vipengele ama ni nini vile
Hivyo vipengele hivyo vina urari na vitu kama mistari, vitu kama hivyo, mashairi kwa.
mashairi, alafu shairi ndefu sana.
Alafu tamu pia.
Sasa nikaambiwa
Mhm.
mwambie Nyota aifanye nyimbo kwa ajili ya kipindi fulani. Nikamwambia mimi siwezi kuifanya nyimbo, lakini wacha nione. Kwa hivyo nikaenda nikawa nachukua neno moja hapa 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 hapa, huko nyuma na dondoa dondoa, nikaziunganisha, alafu nikaitafutia melody.
Dondoa dondoa. Mhm. Mhm.
Ndio ili kuolewa ni sheria. Kwa hivyo lile shairi limeandikwa na namkumbuka kweli jina lake, alikuwa yuitwa nani?
Katamu sana. Hebu kukumbuka.
Nikikumbuka hilo jina nitakupatia. Sasa unapata ika hit.
Ikaja ikawa maarufu sana. Mhm.
Hata kuna time mwenyewe alileta shida kwa sababu hakufikiria, kwa sababu pia mimi nikamwambia kuna kazi mimi nimeifanya hapa.
Mhm. Itafika hapo.
Hii nimetoa maneno huku, nimetoa huku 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 huku, nikaunganisha.
Maumbua umbua, umbadilisha, mfaragua na vitu kama hivyo.
Alafu nimeitafutia melody tamu.
Aha.
Maana yeye alikuwa akisema sema mimi ndo nimeandika hiyo nyimbo, lakini mimi ndo melody.
Ah, kumbe Nyota, kumbe ulikuwa mchoyo hapo pia, sio?
Hapana, nilisema kwamba hii imeandikwa na fulani composer.
Aha. Ah, composer ya.
Lakini mimi pia nimefanya kazi, nimeiedit kulingana na yeye alivyo, nimechukua yale yale maneno yake, lakini nikachukua huku huku huku.
Mbali na kutajwa kwamba alikuwa anataka umtaje sana ama alikuwa anataka mtaji pia uje.
Nafikiri kuna mahali alikuwa anafikiria pengine nimelipwa pesa nyingi sana, lakini hapana.
Eh. Aha. Kwa sababu uko hapo hapo, unahisi kwamba wasanii wanaingia katika mikataba ama wanakosa kuingia katika mikataba, wanafanya vitu kiholela holela hivi, alafu kumbe inakuja inaleta mtaji, wanakosa kufanya.
Pale pale mwanzo nafikiri hata manager ambaye alikuwa ni producer pia hakuwa yajua sana kuhusu mambo na makaratasi na kusaini na nini.
Aha. Aha. Mm.
Lakini saa hizi siwezi kufanya kitu kama sijasaini.
Saizi mjanja, watu walikuwa wajanja sana.
Tunakubaliana kwa sababu kama yule jamaa angekuwa mkali zaidi ingeleta shida.
Aha.
Lakini ni ile alikuwa yuwafanya kazi kwenye kituo fulani, yale mashairi akawa ameandika kwenye kipindi ya kile kituo, alafu mimi nikaletewa nifanye nyimbo.
Aha. Aha. Ufanye.
Sasa akawa hana nguvu kwa sababu waliyaleta wenyewe.
Alafu pia hakuwa na mipango yoyote rasmi, vitu kama vile.
Lakini nilifanya ikahit na huwa namtaja.
Mhm. Hongera, ilikuwa nzuri sana mpaka sasa naipenda sana.
Mpaka sasa inapendwa. Alafu
Na wewe na nilikuwa nimeuliza hilo swali, nafikiri hujafika hapo. Pale vipi inaakisi, inajitokeza vipi katika maisha yako ya ndoa wewe?
Katika maisha yangu ya ndoa ni kwamba hiyo nyimbo ilitoka wakati mzuri, wakati mimi naitwa mama. Kwa hivyo kupatia tu wenzangu moyo na kuambia kwamba hata kama utachelewa, unajua kama uko mdogo usikimbilie ati mbona sizai. Watu wanafikiria tu ukishaolewa kitu cha kwanza mume anataka ni mtoto. Umeona?
Mm.
So kama yule mtoto hajakuja unaanza tayari kuwa na yale mawazo, nisipozaa ataondoka aende kwa mwingine.
Na kumbe ataondoka tu.
Hata ukizaa anaondoka tu. Mbona watu mimba tele huko nje na bado wanaondoka?
Ah. Oh.
Yaani siku hizi yani watafute kifuli chengine wanawake, lakini kifuli cha mimba hakifungiki tena.
Eh, eh, okay.
Kwa hivyo ni wakati tu kwamba mimi nimepata ujauzito na imetokea kwamba nimeimba hii nyimbo, ikawa ni furaha na ni furaha kwa kila mama.
Eh,
Na mpaka leo nakumbuka juzi nikifanya launch ya hii nyimbo Mombasa, niliimba, kuna bibi na bwana walikuwa wameketi hapo chini, bwana akaanza kulia, hata si bibi, bwana akaanza kulia.
mm, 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 mhm. Wow.
Ikabidi nishuke nimuulize kuna nini, bibi naye akasema, nikasema kwa hivyo kama haujazaa ufanye nini?
Oh.
Akaniuliza, nikamwambia azidi kumuomba Mwenyezi Mungu usikufuru.
Usikufuru. Eh, usikufuru. Tamu sana. Na ndio maana ina watu wengi inawagusa na inawahusu sana.
Ndio maana inawahusu, inatuhusu sote. Sote inatuhusu kwenye jamii.
Aha.
Kwa hivyo pia kama mkeo hajazaa, usifikirie kumwendea kinyume, muombee.
Asante sana. Asante sana.
Haya.
Ha, wallahi.
Na pia upande mwingine kama bibi yako hajazaa kuna tatizo ni wewe.
Eh, eh, eh. La, gani?
Kuna tatizo ni wewe. So si kila wakati mwanamke azai ni zaa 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 zaa. Maana mimi kuna mtu kwenye familia yetu sisi alishikana na mwanamke ambaye mwanamke aliolewa for 15 years hajazaa. Anatukanwa kule na mawifi na manini na manini na manini. Akaja akasema, nishachoka mimi kutukanwa. Akatoka nje kidogo tu.
Fanya mambo yake.
Twins.
Akapata.
Twins.
Kumbe gume gume.
Kumbe ni mwanamume.
Sisemi kitu.
Huko sasa ndo mnajificha kwetu.
La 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 la.
Mnaficha aibu yenu huku, badala mshikane na bibi muende mkapimwe nyote muone tatizo liko wapi mlitatue. Uzai kazi kula na kunya tu hapo.
Ah, la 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 la.
Jirekebisheni wanaume.
La haula. Alafu wewe pia uliangalia watu pale pwani hamna hawa wanaume, kumbe hawazalishi hawa, ukakwenda Ulaya.
Hamna. Mimi mbona nina watoto wangu na mwanamume wa Kiafrika.
Oh.
Huyo mwanamume wa kizungu ndo sina mtoto naye.
Aha.
Na watoto wangu weusi kama mimi, warembo kama mimi, weusi.
Aha.
Wanajua black nayo
Warembo, warembo, weusi.
inatatiza hii rangi ndugu yangu.
Maridadi kabisa.
So mimi niko proud kwamba nina watoto wawili ambao nimewazaa na Mwafrika.
Aha. Mm.
Kwa hivyo sio kwamba eti hakuna vizazi kwetu, viko tele.
Ulikataa kuzaa na mzungu basi. Ni starehe tu unapiga tu na maziara tu.
Sijakataa kuzaa na mzungu. Time si starehe. Time ikifika tutazana.
Ah.
Hizo starehe pia lazima.
Au sio?
Maana hizo starehe Afrika mko nipa, wacha mzungu anipe.
Ah.
Kwa taarifa yako.
Alafu anakuandika sana huu mzee, sijui wewe mchanga, kuandika sana.
Nakwambia huyo mzee nao pia watafute.
Ah, watafute hao.
Wafikiri wakisema ati ni mzee eti wa nini? Huwa roza wa umma pia wao wanataka huyo mzee.
Wahisi vibaya.
Wanaume wakatafute vinyanya, wanawake wakatafute vibabu.
Aha. Aha. Oh, ukasema basi wacha umuue kwa mapenzi.
Na mada kabisa.
Aha. Sasa hivi mnasema kwenye Sasa hivi mnasema kwenye video, mna chat kwenye video ama inakuwaje?
Sana tu. Mbona amepiga pale na nikamuonyesha nikamwambia, maana unajua umenihug pale yuko kwenye WhatsApp live.
Eh. Ah. Sasa huyu nani njori njori?
Akasema what is this?
Ai!
Akaenda off.
I don't not who is this?
What is this? Akaenda off. Alafu amepiga tena nikamuonyesha yule jamaa ni TV pale anafanya kazi ya TV, akasema what in the hell is that? Akazima tena.
The hell? Ooh, beep.
Kwa hivyo unaona kidogo vijana mnawatatiza, lakini wakae wakijua tu tunawapenda.
Ay, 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 ay. Eh. Ah.
Kama we si mwizi, we si mwizi tu.
Ah. Ah. Kwa wewe mtamu, wewe mtamu.
Kama we mtamu, we mtamu tu.
Na hao vijana wa genge hao watamu sana, wanasikizwa sana. Sijui kama utapenya wewe.
Wacha nikwambie, mtu yoyote ambaye anaimba mapenzi, wengi huwa hata hao mapenzi hawayajui.
Watakuua hawa. Aha. Aha. Alafu
Wengi huwa hawayajui wala kubembeleza. Wanajua kuimba tu.
aha. Lakini unasema wanaimba vibaya vibaya. Hawafichifichi maneno hata kama wewe ndio mshairi kweli.
Sijasema wanaimba.
Na
Wanaimba sana nini wanayataja kidogo tu hapo.
wanataja maneno tu waziwazi kama wewe ulivyotaja, ukitaka kujua ni rangi gani. Wewe basi ndio unasema sijui nano nini hapo, sijui mnataja yogurt na vitu kama hivyo.
Ehe. Lakini sasa imagine kama ile wanataka kujua ni rangi gani. Imagine sasa kama ningelitaja. Ingekuwa kila wakati ile nyimbo inacheza na unakula unawacha.
Hao ndo wanataja, sio?
Sasa wao wanataja.
Kama sasa hivi unasikiza Mlambezi, unasikiza mambo ya kina Ethic Sailors Packaging, hizo zote unasikiza sana, umewastudy. Mbona?
Inabidi, maana ndio nyimbo inayochezwa, utafanyaje?
Na wanatisha kweli. Wewe kama kwenye chat unaona wanajaajaa, wewe itabidi upenye vipi, kwa njia gani bana?
Wanajaa lakini hawatakuwa kwa muda.
Aha.
Hawatakuwa kwa muda. Sio mpaka leo msikiza Nyota.
Kabisa.
Mimi nafikiri nikianza muziki wewe ulikuwa uko shule.
Niko shule kweli.
Basi, na mpaka leo si unasikiza nyimbo.
Na.
Mpaka unaimba kuolewa ni sheria.
Aha.
Unafikiri miaka 5 inayokuja utaimba wa Mlambezi wa Mnyonyezi?
Wacha tungoje miaka 5.
Tayari inaenda, tayari inapotea na kuja nyingine.
Aha. Aha.
Umeona? Miaka 5, hata sio 19. 5 tu.
5 tu.
Lakini wasanii wazuri ndio wakati, sio kwamba eti nawaponda. Ndio wakati huu wao. Lakini wakati wao utapita haraka.
Kama unawagonga lakini umwangalii nyani kwenye uso, unamgonga tu.
Nasema ukweli kwa sababu mimi hizo ndio nyimbo watoto wangu wanasikiliza. Umeona? Ndio nyimbo zinazokwenda na wakati. Kwa hivyo kama unatengeneza pesa saizi, zitengeneze kwa haraka, uzifanyie kitu cha maana ambazo utaziona kesho kwa yes.
Kesho hujui. Nyota, hii miziki imekulipa.
Sana.
Na ukiwa umeshinda kama Pama Awards Kisima miaka 2013 12 kule, sio?
Nashukuru. Ndugu yangu, zilikuwa zina hela zile.
Wakati ile hazina hela.
Zilikuwa zina hela.
Si lucrative tena.
Ah, ndugu yangu, zilikuwa zina hela, unafurahi tu kwamba watu wamekunotice umeshinda award.
Mbona hizi kelele tu?
Ah, bwana, tulikuwa tulipo, mbona tudanganye? Hatujapata pesa kutoka kwenye award ndugu yangu.
Na hizi tuzo
Tumepata pesa kutoka kwenye shows.
Aha. Show bado unatisha?
Hakuna pesa. Napata shows vizuri sana.
Aha. Hebu ongea kuhusu industry ya pwani, unaiona vipi? Kwa sababu naona imekuwa sana.
Industry ya pwani imekuwa, lakini watu wa Nairobi mnaifanya kama hamuioni.
Hiyo ni eh? Lakini mbona kwenu tu kuzuri huko, kuna hela na nini, kuna 001 projects na vitu kama hivyo, kama hela zipo.
Zipo kweli, zipo, lakini zina wenyewe.
Ah. Aha. Aha. Zinanya. Unahisi kwamba kuna ulanguzi, wanasema cartel na vitu kama vile, wanabania wengine sana?
Siwezi kusema sana kwa sababu mimi sijabaniwa. Pengine anayebaniwa aje aseme anabaniwa.
Hujabaniwa. Aha.
Mimi kwa sababu sijawahi lalamika kuhusu cartel, sijawahi baniwa, Kwa sababu kuna muda mimi sijatoa nyimbo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo huwezi tarajia upate show kama hujatoa nyimbo.
Mhm.
So wale ambao wametoa nyimbo pengine wameenda zaidi, wamechokora kule ndani, wakiongea pia wanajua wanaongea nini, lakini mimi sina uwezo wa kusimama na kusema watu wanabaniwa ama ni nini, siwezi.
Aha. Tutarajie pengine wakianza kugonga gonga kwa sababu umerudi kwenye game miaka 3 sasa baadaye.
Shida ni moja, atakayelalamika ni mtu anayeona Mombasa, haoni nje ya Mombasa.
Ah. Ah. Aha. Aha.
So hiyo time ya kulalamika mimi sina, naangalia mbele.
Alafu wewe si wa Mombasa, wewe Kenya, East Africa wewe.
Mimi ni wa Kenya. Sasa ikiwa tutaketi pale tuanze kupigania ile Mombasa, basi tunabaki pale pale, wewe unabaki star pale pale Mombasa, wewe hutaki kutoka.
Aha. Hebu niambie kama unawapa hamasa kama hizo pale, kwa sababu wanakuangalia, uliwatangulia, walikuona ukiimba wakiwa wadogo na sasa hivi wanatisha, wanaonekana.
Tuangalieni nje, tusiangalie. Wanasema nje, nje, nje ya box, kama nitakuwa naenda kando.
Watoke nje ya box, eh.
Nje ya box.
Wasijifungie pale kwenye box.
Munang'ang'ana sana hapo ndani ya hiyo box, hiyo box, hiyo box. Kila mtu ama queen ama king, king queen. Mnapigania hapo ndani, tokeni nje. Muende mkajionee. Kwa sababu unapata watu wako mahali pamoja, unakuja unashangaa kwa miaka 3 wewe uko pale pale Mombasa ukijisifu wewe ndio queen, ukijisifu wewe ndio king wa pale Mombasa.
Mhm. Aha.
Wenzako wanakuja wanakupita, wanakuja wanakupita. Kwa hivyo tuangalie international, tusiangalie Mombasa peke yake.
Twende mbele, sio?
Ndio kitu ambacho kinatufanya tunabakia nyuma.
Aha.
Bifu linakuwa pale pale, oh fulani amefanya hivi, fulani hajafanya hivi. Kama unahisi unakanyagiwa, toka.
Hata huku kujifungia pale kwenye kuwa mtu mjakazi, kama unafanya kazi kwenye ah.
Toka. Sasa the more unafikiria yule mtu anakukanyagia, we pia nawe unampa yule mtu kichwa.
Ah. Ah.
Toka, alafu fanya kama hayuko.
Aha.
Ufanye mambo yako, jitume we mwenyewe. Lakini tukikaa tunalia, Mombasa nao wasanii wanalia sana.
Lakini naona kama unavuruga sana katika talanta, wanaona kweli talanta tu inapeleka mziki tu yenyewe tu. Watu wanapenda tu nyota tu alivyo, anang'aa tu alivyo. Kwa hivyo talanta muhimu sana, mbali na kuvuruga watu, kusukuma, kukimbia na vitu kama vile.
Kwa sababu talent na bidii.
Na bidii.
Ukiwa na talent na una bidii, hakuna mahali utakapokwenda. Alafu nyota ni nyota. Nyota ni mtu ambaye hata hiyo miaka nyuma, unajua niko kwenye music for 20 years.
For 20 years, 2 decades.
20 years. Na nilivyoanza mpaka saizi tunavyokaa hapa niko hivyo hivyo, sijabadilika.
Na mimi nakumbuka nini kama ukiimba na kina Necessary Noise, kina nini, nyimbo gani kama hizo?
Naam. Leo mimi nataka tu.
Toa ameja moyoni kama hizo, nibebe wakati huo. Na kweli umekaa kwenye hii game. Unahisi kama unaweza kufufua pia wale ambao mlimba nao, pengine unaweza kutukumbusha kitu kama hicho?
Ngoja nijifufue.
Unakutana nao, hebu angalia.
Ngoja nijifufue kwanza.
Wewe mwenyewe unajifufua. Sababu ulikuwa
Kwa sababu huwezi kulisha maskini kama wewe mwenyewe ni maskini.
Mashallah. Alikuwa
Lazima ujilishe wewe kwanza ushibe ndio upate nguvu ya kuwabeba na wenzako.
lazima jipende kwanza, ujue kiwango chako cha mapenzi, wasambazie wengine.
Bas, lakini yaweza kuwa poa ikiwa wanamuziki wa zamani wanaweza rudi.
Aha. Inaweza kuwa fresh sana. Kama hivi ulivyokaa nje ya game kabla tujazindua nyimbo yako mpya ambayo tamu kweli. Je, wewe itakuwaje kama tujazindua? Wakati ulikuwa unaangalia game ukiwa nje pale, unasema Wakenya kama wanavyofanya East Africa, Bongo pia wanavyopenya Nigeria na vitu kama hivyo South Africa. Ulikuwa unaangalia kina nani Kenya? Unahisi kina nani wamepenya na wanafanya vizuri?
Nyashinski ambaye ni msanii wa zamani na akarudi na nguvu double.
Aha.
Mwenzetu. Alafu msanii mwingine ni nani?
Ai, Sauti Sol.
Tangu hapo amekuwa.
Alafu na msanii wa kwetu Mombasa ambaye alikuja Nairobi ndio kipaji kikaonekana. Hiyo ndio shida ya Mombasa. Watu wana nguvu ya kuinua vipaji, lakini mpaka mtu atoke nje aende akainuliwe nje ndio akae waseme huyu ni wetu. Huo uzembe uishe.
Nani huyo?
Masauti. Masauti anafanya vizuri sana hapa na Nairobi, Kenya kwa jumla, East Africa, na alikuwa tu pale Mombasa. So mimi kama msanii wa zamani pia naangalia na wadogo zangu kuweza kuingia kwenye market ya sasa.
Good one. Thank you.
Kwa hivyo mimi naweza weka hiyo, mimi ni star, mimi ni wa zamani kando, nikamfuata Masauti nikamuomba kolabo ili niweze kupenya kwenye soko la saizi.
Haya basi na imfikie Masauti. Najua pengine ulikuwa na wawili watatu nataka kuwaongeza, lakini najua kuna wale lazima huwezi kuwafungia macho. Kina Nadia Mukami huwezi kuwafungia macho.
Angalia, wacha nikwambie, nataka
Kama kina dada hivi. Na Jovial.
msanii kufanya nyimbo na msanii ambaye najua nikifanya naye kolabo sitalenga Kenya, na that is Sauti Sol.
Alafu basi ndio utatanua wigo wako na basi ndio hivyo.
Hivyo.
Haya, ambia mashabiki watarajie nini wakati tunafunga na kuzindua pia Je Wewe.
Usife moyo kwenye mapenzi. Ukitendwa, huyu akikutenda utapata mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Pia ningependa nitoe shukrani zangu kwa Jambo Travel House ambao ni wenyeji, ni watu ambao wamesimamia tour yangu nzima hapa Nairobi.
Naona ukitembea nao.
Niko nao kila mahali, wanahakikisha nimefika time inayofaa, wanahakikisha nimelala vizuri. Usiku wa manane nafikiri wanakatiza usingizi wao, wananipigia, Nyota, are you okay?
Yes.
Uko salama? Unahitaji kitu? Kwa hivyo Jambo Travel House watu waifuatilie sana mazee.
Beautiful. Uko kwenye management pengine?
Naam. Siko kwenye management lakini niko na producer T, unamjua, ni personal assistant. Nafikiri yeye ndo amekupigia simu akakwambia kuhusu interview, tunataka interview.
Ni kweli, yeah.
Pia nimependeza kwa sababu ya makeup artist anaitwa Tabi.
Beautiful, beautiful, beautiful.
Hi Tabi.
Beautiful, beautiful, beautiful.
Tabi amenirembezesha, japo kuna wengine wanasema sijapendeza, mtajipanga. Tabi amenipendezesha na mimi najua nimependeza, nimefurahi. Mwisho wa siku ni mimi nifurahi.
Ah, wewe Tabi ndio unamwangalia yuko hapa?
Tabi, hi.
Oh. Atakuja tuimbe pamoja, sio? Je, wewe tuzindue, nimepewa zawadi sijui kama sijaelewa. Asante sana Jambo Travel House Safaris Limited.
Hii ni
Shukrani jazila.
karibu sana. Utaweka maji mwenyewe.
Habari.
Unajua saa nyingine unatembea maji unapaliwa na mate, una maji. Hii kila mahali maji baridi.
Wacha basi nikuwekea alafu je wewe. Ongea kuhusu je.
Nyota_ndogo kwenye Instagram, @nyota_ndogo kwenye Twitter, Nyota Ndogo Nielsen Facebook, Nyota Ndogo kwenye peji yangu. So nifuatilieni kule na mwende mkaongeze views tafadhali.
Na ukisikia Nielsen, jua basi ndio wewe bwana. Sijui ni kule Uholanzi. Huyo Nielsen huyo Henning.
Nielsen. Ai, mpaka umemwandika wewe ni mbea kweli.
Hebu tuimbie je wewe basi.
Unaweza kupenda mtu naye asikupende.
Kuna yule ambaye amemrembesha huyu. Yuko wapi? Njoo. Kuna huyu mdada, hebu ongea kuhusu mdada.
Karibu watu wamuone naye pia ni mrembo.
Watu wamcheki hata pia anapendeza. Mimi walikuwa wananiambia ati kama Shabaan nimefunga ndoa, nafikiri lazima niwasaidie pia.
Anaitwa Tabi, mwenyewe ndio kanivisha nywele hizi, anaziuza mwenyewe na yeye ndo amenirembesha na ananiangalia, yani kabla sijatoka niwe nimependeza. Kwa hivyo anaitwa Miss Tabi.
Beautiful.
Mwenyewe atasema pengine kama uko kwenye biashara utasema
Mbona umemsemea hataki kuongea huyu? Mbona hataki kuongea huyu?
Kwa majina naitwa Tabitha Bosco Manga. Ni makeup artist wa Nyota Ndogo na nakuwa nikifanya kazi na yeye.
Hujawambia umeniahidi mambo lakini wacha tutaongea hewani pembeni, sio? Tits, kuja tufunge, kuja tufunge. Huyu siwezi kosa kumleta. Tits njoo hapa. Ongea kama unafunga kazi, wewe ndo nani?
Niambie bosi wangu.
Wewe ndo nani kweli?
Mi ni marketing manager wa Nyota na pia personal assistant na advisor na mdogo wake. Yani mimi nina roles nyingi kwa Nyota Ndogo sana.
Wewe ni producer mkubwa sana kutoka Coast.
Naam.
Nyimbo maarufu umefanya gani?
Kide Kide.
Kide Kide.
Huyu ndio kaka ameunda kide kide.
Kuna roba. Kuna roba.
Kuna Roba ambaye yako behind cameras. Sasa kuacha kamera aje hivi mbele itakuwa ngumu,
Kamera yako hiyo. Haya, sawa.
Ambaye ndiye
ambaye ndiye official photographer wa Nyota Ndogo. Sasa hivi ameshika kamera, so kukuja hapa mbele kidogo inakuwa ngumu, lakini
Itakuwa ngumu. Lakini mbona mimi mzuri nimewapa kila kitu, sio? Tufunge kazi hadi siku nyingine.
tunamappreciate sana.
Asanteni sana kwa kuja. Nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Wanasema kila kitu kizuri ambacho unakifanya katika maisha yako, kama huwezi kuchukua pumziko, ukirudi hutakuwa na nguvu. Na ndio maana kijana Msudani, sauti ya kiume, usipime Labaan Shabaan, nafanya hivyo.
Blessed.